Mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi amesema kuwa serikali imeanza mpango wa kufufua kiwanda cha kahawa cha Lukusi. Akizungumza alipokutana na wakulima katika kiwanda hicho, alisema kuwa serikali itatoa miche ya kahawa kwa wakulima ili kufufua kilimo cha kahawa. Mwanahabari wetu Ben Mike Wekesa ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi anasema serikali imeanza mpango wa kufufua kiwanda cha kahawa cha Lukusi. Akizungumza alipokutana na wakulima katika kiwanda hicho Lukusi, Wanyonyi anasema serikali itapeana miche 30,000 ya kahawa kwa wakulima eneo ili kufufua kilimo cha kahawa.
Sisi tumekuja hapa kuhakikishia the same way nchi ya Kenya na sehemu zingine za Kenya zinafaidika kwa reforms na investment ambayo serikali ya Kenya inaweka kwa kahawa, ndio tumekuja hapa kuhakikishia watu wa Lukusi pia hao lazima wa benefit kwa hizi investment ambayo sehemu zingine zinapata katika kuuza kahawa.
Mbunge huyo pia ametaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuingilia kati na kuwasaidia wakulima wa kahawa eneo hilo, akisema pia wao wana haki ya kunufaika na faida ya kilimo cha kahawa kama wakulima wengine.
Nataka niambie Lusaka, gavana wetu, wewe umesema wewe ni serikali ya legacy. Lazima Mheshimiwa Gavana, we are in the budget process. Tenga pesa ya kujenga hii factory the way mnajenga factory zingine hapa Bungoma. Hii factory ya Lukusi pia iko Bungoma kama factory ingine, na sisi tunakuomba weka hapa pesa ili tujenge hii factory.
Viongozi wa kiwanda hicho wamesema kuwa wametengwa, wakitaka serikali kuwapiga jeki ili kilimo hicho kifufuke.
My call is wakulima persuade all the other members wapande kahawa, tupatie MP wetu uwezo wa kuweza kutusaidia.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.